Mtazamaji wa Global TV, ni wakati mwingine tena ambao tunakuletea wale ambao unapenda kuwatazama, lakini kuna vingi hauvijui kutoka kwao. Niko na Oscar maarufu kama Oscar nani?
Yep. Oscar Nyerere au wanaweza kuniita fundi.
Fundi. Hebu onyesha kwanza ufundi wako alafu tuendelee.
Nilikuwa nataka niwaombe tu wa Tanzania, katika serikali ninayoiongoza ni lazima watu waweze kumtanguliza Mungu mbele. Na nataka niwahakikishie waliokuwa wavivu katika kufanya kazi, nasema watapata tabu mno.
Haya bwana, wewe unaitwa Oscar Nyerere. Kwa nini ilikuwa Oscar Nyerere na haikuwa Oscar Mkapa, haikuwa Oscar Kikwete, na sasa hivi tunaona hii pia umeifanyia vizuri ya Mheshimiwa Magu. Kwa nini haikuwa hivyo?
Watu watakuwa wanashangaa sana. Mimi lijina nilipata katika mkutano wa ujumbe wa NEC Dodoma Chimwaga, wakati ule nilipomuigiza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nilipomtoa machozi mama yetu mjane, mke wa hayati baba wa taifa, mama wa taifa, Mama Maria Nyerere. Sasa wakati na kwenda pale kumpa mkono na nini,
2000 na ngapi hiyo?
wakati wa kura za maoni, wakati Kikwete ndo anateuliwa kuwa mgombea urais
Oh, itakuwa 2005 ya.
2005, yes, kitu kama hiko.
4 kwenda 5 ya.
Yes, kwa hiyo kitu kama hiko. Baada ya mama kunibatiza sasa lile jina, na nyinyi waandishi hamnaga dogo, nikaona tu Mama Maria Nyerere ambatiza Oscar, kumuita Oscar Nyerere hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo yes.
Oscar, kuna mtu anaitwa Steve Nyerere.
Yeah.
Ubora wako wewe na Steve Nyerere unaulinganisha vipi? Yeah.
Mimi tu niseme kwenye sauti ya Nyerere Steve tunaweza tukakimbizana, lakini kwenye sauti zingine Steve ni mtoto mdogo sana kwangu.
Kwa wewe ni bora kuliko yeye kwa upande wa sauti
Katika kila idara, kwa sababu mimi ngoja, mimi huwezi kunifanisha kwanza na Steve.
katika kila idara.
Umeshafahamu?
Ndio.
Mimi nawaigiza viongozi kama yeye, lakini tofauti yetu mimi na yeye kubwa, mimi nina nidhamu, nanyenyekea kwa mashabiki zangu, sio kwa mashabiki tu, mpaka kwa viongozi, watu aina mbalimbali. Steve nidhamu hana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi huwezi kunifanisha na Steve. Mimi nina nidhamu, Steve hana nidhamu. Huwezi kunifanisha na Steve.
Jamani, hiyo ilikuwa ni kabla hajapanda ulingoni, sio katika hali ya kawaida. Ukimuuliza Oscar atakwambia hivyo, si ndio brother?
Yeah.
Tunaona kwamba watu wengi sana wanachukulia poa masuala ya ubunifu wa kutumia sanaa ya sauti. Waambie wengine ambao labda wana vipaji hivyo lakini bado hawajaanza kuvitumia, ni kwa namna gani ambavyo hii sauti wewe inakunufaisha?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Mimi na aina nyingi sana ya uchekeshaji. Kuna baadhi sisi waigizaji sauti, baadhi yao wengi huwa habadiliki.
Ndio.
Kwa mfano hata ukiingia YouTube, alichokizungumza hapa kesho atakizungumza hapa, alichokizungumza hapa kesho atakizungumza hapa. Nafikiri wamekuwa ni shahidi. Mimi ni mwigizaji sauti.
Of course.
Lakini watu wengi nilivyoitwa pale kama Oscar Nyerere walitegemea kwamba Oscar Nyerere ataigiza sauti tucheke. Lakini sikuigiza sauti, nimekuja kuchekesha kwa staili nyingine. Wewe mwenyewe umeona?
Of course.
Nimekuja kuchekesha kwa staili. Kwa hiyo mimi ni stand up. Kwa hiyo mimi naweza nikachekesha kwa kutumia kuigiza sauti, ninaweza kuchekesha kwa stand up comedy, ninaweza kuchekesha kwa mime. Kwa hiyo mimi uchekeshaji nimeanza. Kwa hiyo ninavyojiita fundi kwamba ni kweli fundi, maana yake uwezo wangu ni mkubwa. Huwezi kunikompea na mwigizaji sauti yoyote. Kwa sababu mimi sitegemei kuigiza sauti tu, na uchekeshaji wa aina nyingi ambao mwigizaji sauti mwingine ambaye hawezi.
Okay.
Yep.
Okay. Jamani, Steve amini Oscar Nyerere yeye atatuaga hapa kwa kutufanyia sasa ya baba wa taifa, kwa sababu tumesikia Magu, si ndio?
Yeah.
Hem, tuage na baba wa taifa hili.
Kwamba tuliwaeleza wakoloni. Wakoloni hawa walikuwa ni watu ajabu sana. Walikuwa wanakutana huko wanatangaza jambo la ukabila. Sasa kama ukabila watangaza ukabila wao kwa serikali watangaza hivyo. Kwa tunataka watambue kwamba ni muungano ndio uliowaunganisha mpaka wanaitwa wao Wazanzibari, sisi Watanganyika. Lakini nje ya muungano hakuna Wazanzibari. Wala ndani ya muungano hakuna Utanganyika. Ndani na nje ya muungano kuna wao wa Pemba, sisi wa. Wakati ule vyombo vya habari bora vilikuwa vichache. Sasa hivi tuna vyombo vya habari bora vingi kama Globe. Globe ni watu wazuri, mtafanya kazi nzuri. Nimpongeze sana kijana wangu Shigongo. Shigongo wakati anaanza haya mambo alikuwa kijana mdogo mdogo, namfahamu vizuri sana. Yeah.
Eh bana, mimi ni mjeshi siko na vile lakini na nyota kusema wewe kupitia Global TV, niko na Oscar hapa. Ahu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa, naangalia Global TV Online.